Mzozo umeibuka katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania baada ya serikali ya Marekani kwa ushirikiano na jumuiya za kimataifa kutoa msaada wa chakula kwa shule zilizopo mjini Dodoma nchini Tanzania. Msaada huo unashirikisha mchele ulioongezwa virutubisho, maharage na mafuta ya alizeti kutoka kwa wakulima wa Marekani. Kulingana na Marekani, mpango huo unaakisi ahadi na dhamira ya dhati ya Marekani ya kukuza afya, elimu na fursa kwa watoto kote ulimwenguni. Hata hivyo, hatua hiyo haikupokelewa vyema na watumiaji wa mitandao nchini Tanzania, ambapo wengi walihoji iwapo taifa hilo linahitaji msaada wa chakula. Elias G, mtumiaji wa mtandao wa X zamani ikijulikana kama Twitter, alihoji hivi: hivi Tanzania tunahitaji msaada wa chakula kweli? Aliongeza, chakula, maharagwe, mchele, mafuta na alizeti. Alisema kwamba ndugu zangu Marekani, njooni tushirikiane katika mambo mengine muhimu ya kuinua uchumi. Tanzania kusaidiwa chakula hapana. Natamani kumfahamu kiongozi wangu aliyeomba msaada wa chakula. Jamaa huyo aliongeza kwamba badala yake Marekani ingetoa misaada hiyo kwa taifa kama la Sudani. Kwa upande mwingine, mtumiaji mwingine wa mtandao wa X ikijulikana kama Twitter hapo zamani kwa jina la Cat Power alishutumu hatua hiyo akitaka waziri aliyepokea msaada huo kufutwa kazi mara moja. Alisema kwamba Tanzania ni mlimaji mkubwa wa mchele wa kutosha hadi unakosa soko. Alihoji ni vipi watumie mchele wenye virutubisho kutoka Marekani. Mtumiaji mwingine wa mtandao wa X zamani ikijulikana kama Twitter kwa jina la Links aliuliza maswali kadhaa. Je, tumefikia huku? Ni kweli tuliomba hiki chakula? Je, tunakufa njaa? Hatuwezi kulisha watoto wetu? Mchele kweli mchele? Kwa nini wasipeleke nchi zenye njaa? Aliendelea kusema, nina uhakika kwamba hatukuomba wala hatuhitaji, wanatupa mchele? Aliendelea kuhoji mtumiaji huyo wa mtandao wa X. Mwingine kwa jina la Yob Mwana wa Seruya alisema kwamba tunashukuru, lakini hapana, hatuhitaji huu mchele. Alisema mchele wetu wa Mbeya upo wa kutosha sana. Alitaka msaada huo wa chakula kupelekwa kwa kambi za wakimbizi huko Kigoma, akiongeza kwamba au pelekeni Sudani Kusini, sisi hatuutaki, taifa letu linajitosheleza kwa chakula, alihitimisha mtumiaji huyo wa mtandao wa X. Katika taarifa yake siku ya Ijumaa, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ilisema kwamba chini ya mpango wa pamoja Tuwalishe, Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na jumuiya za kimataifa imetoa msaada wa kwanza wa mchele ulioongezwa virutubisho, maharage na mafuta ya alizeti kutoka kwa wakulima wa Marekani moja kwa moja hadi shuleni katika eneo la Dodoma nchini Tanzania. Zaidi ya kutoa milo yenye lishe, wanafunzi katika shule zaidi ya 300 zinazoshiriki pia wataanzisha bustani za shule na kujifunza mbinu za kuvuna maji ya mvua. Ikiwa ni mfano kamili unaoweza kuigwa, programu hii inaakisi ahadi na dhamira ya dhati ya Marekani ya kukuza afya, elimu na fursa kwa watoto kote ulimwenguni. Ni habari hiyo ambayo imeleta gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Unaweza pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini kuhusiana na taarifa hii, kama iwapo je, ni sahihi Marekani kutoa msaada kwa nchi kama Tanzania au msaada huu ulistahili kutolewa kwa nchi kama Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujiri kutokea popote pale duniani.